Nitazungumzia vitu vingine vichache. Vitu vingine vichache. Ndugu zangu, wote sisi kwa umoja wetu tunaelewa namna mama huyu alivyo na moyo wa uvumilivu. Mama alipochukua nchi hii, labda nyie hamjui ama mnajua hamtaki kusema, ama mnasema lakini hamuelezi kama nitakavyoeleza. Mama huyu alikuta kuna watu wamekimbia nchi,
Kweli.
wengine wa chama changu nilichotoka wamekimbia, mmoja yuko Ubelgiji, lakini mama hakuanzia Ubelgiji.
Mm. Kanzi.
Huyu mtu alipopigwa kabiu, mama alienda hospitali Nairobi kwenda kumuona
Kweli.
akiwa makamu wa rais. Ndugu zangu, hakuwa diwani, makamu wa rais alifunga safari.
Kweli kabisa. Kabisa.
Huyu mtu alipotoka pale akasema huku kuna kabiu, akaenda Ubelgiji.
Mm.
Alipofika Ubelgiji mambo yakawa si mazuri, kwa sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji.
Kabisa.
Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako, lakini na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Oh mama, sina nauli hizo. Maka sasa mtu hana kazi, alikuwa anapata wapi hela? Labda mtu ambie alikuwa anatuhujumu huko alikokuwa. Msinikoti vibaya. Sijasema anatuhujumu, nimesema labda. Sasa mtu huna kazi, uko nchi ya watu, hela unapata wapi? Tuko hapa Dar es Salaam tu nanga inapaa Ubelgiji. Mama akamwambia rudi nyumbani. Alikuwa Kolema, alikuwa Canada. Wenje na Wenje nasikia alitembea kwa mguu kutokea Sengerema, hii amejikuta Canada. Nyumbani hakuko huru. Mama ameifungua nchi, watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema, wanangu fanyeni.
Ndio.
Mwangalieni huyu mama. Wewe unanizuia mimi nisiseme asante mama, umerogwa.
Asante mama.
Tu mmoja jana JB kaniambia, unajua kamanda, nimesikia unaenda kumuunga mama mkono bistro. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Walipokwenda kwenye mikutano wakaanza kumtukana huyu mama, matusi. Wakati mwingine unauliza hawa wanalana, we huna mama kwenu?
Kabisa.
Mmoja anamuitaga mama fulani, sio mama yangu, ni mama fulani. Kapewa na nauli karudi nyumbani.
Na katembelewa.
Hawa ndio watu ambao mama amewafungulia dunia kuwa maisha yao. Wako kwenye nchi hii kwa uhuru, wanamtukana. Lakini Mungu alivyo ajabu, badala ya kumaliza kumtukana mama, tumeona wote juzi wameanza kumtukana mwenyekiti wao aliyejenga chama, Mheshimiwa Mbowe, mtu rahimu kuwahi kutokea kwenye chama chao, mtu ambaye alikuwa anakaribia kufilisika kwa ajili ya hicho chama. Sisi watu wa ndani, nyie si hamjui. Mtu ambaye kwa fedha yake wamemwita fisadi, wamemwita mwizi. Unajua fisi akitaka kumla mtoto wake huwa hamli kwanza bila kutanguliza akiba ya maneno. Anaanza kusema unajua huyu ananukia kama mbuzi, huyu ana umbuzi mbuzi fulani. Kwa hiyo wameanza kumtukana Mbowe, mwizi, tapeli, chama hiki kinanuka rushwa. Mnataka mimi niwe strong kwenye chama kinachonuka rushwa, na aliyesema alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti wa chama. Majina yangu naitwa Jimmy Mafufu ama Kipunje, ama huko mtaani sasa hivi wananiita Mjomba Lusajo ama Uncle Lu. Kwa mfano tunazungumza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Mradi huu ulikuwa hata 50% haujafika. Lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 leo tunavyozungumza mradi huu uko 99%. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni mambo ya reli SGR. Mradi huu mama aliukuta ukiwa chini ya 50% Leo tunavyozungumza, unaweza kuwa unafanya kazi Dodoma, unaishi Dar. Ndani ya masaa matatu ukiingia tu, ukifumba ukifumbua, Dodoma hii hapa. Haya yote yanatufanya sisi tuje mbele yenu kama mabalozi na kusema asante mama. Uimarishaji wa bandari, wote ni mashahidi. Wakati tunasubiria huyu mama atafanya nini kwenye bandari, na wengi tulikuwa tunaamini shughuli imekwisha. Ule kwetu kwa lugha yetu anasemaga disigale tabwa, yani zitabaki story tu. Biashara zilikuwa kwa kiwango cha chini, lakini leo sisi wote ni mashahidi. Meli kubwa kutoka duniani kote zinatua pale. Biashara zimekuwa za kiwango cha juu. Haya yanatufanya sisi watu wenye akili timamu tuje mbele yenu wa Tanzania na kusema asante mama, umeweza. Nilikuwa ni shirika la ndege. Mama wakati anaingia madarakani mwaka 2020 21, mama kabla hajakuwa rais mpaka anapokwenda kuwa rais, shirika hili lilikuwa lina ndege 9. Leo tunavyozungumza mama amenunua ndege nyingine 6 na moja ya mizigo. ATCL sasa hivi wana ndege 16. Haya ni maendeleo. Si zamani ulikuwa uendi hata kusalimia vijijini tena. Unaendaje Uyole ndugu yangu? Kitonga panatisha. Lakini sasa hivi tap tap huko Songwe. Lakini ninyi ni mashahidi. Leo tunazungumzia Dodoma. Kuna uwanja wa kisasa wa ndege unajengwa. Uwanja huu mpaka sasa hivi nazungumza na wewe kwa takwimu umefikia 84%. Ndugu wa Tanzania, watu wanadamu jamii ya Samia Suluhu Hassan huwa hawazaliwi mara nyingi huko duniani. Hawazaliwi mara nyingi. Utaona kwa mfano hii elimu ya bila malipo, Singo Mtambalike. Mwaka 2021 22 walikuwa wananufaika watoto 14,000 na kadhaa nchi nzima. Kwa kipindi hiki kifupi ni watoto 16,000 wanapata elimu hiyo bure bure. Yaani we kazi yako nunuaga chakula watoto wale washibe wakasome. Wakimaliza elimu ya msingi wanakwenda ya sekondari bure. Wakitoka sekondari wanaenda kukutana na mkopo. Kuna zaidi ya 38% mzigo mama ameongeza. Ndugu zangu, sisi kama mabalozi tuna kila sababu ya kusema mama asante. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 9366, yani Disemba 23 hiyo, hadi kufika vituo 9800, ni vituo 9826 kwenda Juni 2024, yani kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Hiki ni kipindi cha mwaka mmoja mama amejenga madarasa, vituo vya afya, vituo vya afya 460. Unawezaje wewe kujenga vituo 460 kwa mwaka mmoja? Lini ilitokea kwenye nchi hii? Tusiwe kama tumerogwa wa Tanzania.
Mimi nilishtuka muda mrefu sana sana sana, na niliwashawishi of course, hata huyu nilimuita muda mrefu sana, lakini akawa mbishi. Nikasema we endelea huko, lakini siku njaa ikikuuma utarudi nyumbani, kwa sababu mama hajawahi mnyima mtoto chakula. Na kweli tuliposikia mikopo nikamuita, akanipigia simu asubuhi sana, yeye ndo wa kwanza, bwana twende, lakini I'm not sure unalipa.
Wewe unalipa.
Ah, unalipa shaka.
Aliuliza tutapewa sisi wa Chadema.
Tunalipa.
Unakumbuka? Nikamwambia mama hachagui, habagui, tutapewa. Na kweli wakaja na ndugu yake wakapewa, ila wao walipewa kidogo. Sasa mtaongezewa.
Nikisema balozi nambari 1, mimi nawakilisha madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania hapa. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbweni jijini Dar es Salaam na sukuma tairi. Na nikuhakikishie Jimmy, na kuamini na nina uhakika nitakufikisha sehemu sahihi. Nitakutembeza Tanzania nzima.
Kwa wakuu wa mikoa, kwa wakuu wa wilaya, kwa wenye viti na wa wilaya, wenye viti wa mikoa wote Tanzania nzima, kuhakikisha kwamba unakutana na mabalozi wenzako kote nchini Tanzania na kuhakikisha kwamba tunayasema haya kwa ukaribu zaidi, manake mengine haya wanaweza wasiyasikie, lakini tukifika huko kwao yatasemeka vizuri zaidi.
Leo nimekuja kwa sababu naona nitakuja kupata dhambi. Kwa jinsi nilivyokuzwa na wazazi wangu, inakuwa ni kitu kibaya sana kutokushukuru. Na ndio maana mimi katika interview zangu zote siachi kumtaja Single Mtambalike kama mtu ambaye ameniingiza kwenye sanaa. Kwa nini? Ni kwa sababu nashukuru. Sasa kama nashukuru kwa kitu kidogo hiki, nitashindwa kweli kumshukuru mama ambaye amenisaidia kwa kiasi kikubwa? Vingine hata siwezi kusema, vingi sana, hasa kwenye sanaa. Kwa hiyo ni wajibu wetu, hasa mimi ni wajibu wangu kabisa kutoka mbele na kumpigania, hata ikiwezekana kwa ngumi. Kwa sababu katika haya maisha mtu yeyote anayekusupport, hata nyinyi waandishi wa habari, ni jukumu lako na wewe kumsupport. That's how we go.
Naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Mwenyekiti mwenzangu kaongea mengi, labda mimi tu kwa kuongezea. Mama, nathamini sana kipindi kile umetoa mkopo tena tukiwa upande ule wa pili na tukaupata. Unaonyesha jinsi gani ni mwanamke ambaye una upendo kwa watoto wako wote na wala ubagui chochote. Sasa mimi nitakuwa nani niwe nifanye mambo kinyume na wewe? Mama, tunashukuru na ulitupa mkopo kipindi ambacho kikweli wengine tulikuwa kwenye hali ngumu, ulitusaidia sana.